Angalia Al Kheri Online TV.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muda umekwenda sana na tupo nje ya muda. Kwa maneno machache sana Kwa niaba ya mwenyekiti wa taasisi ya Aisha Sururu, Hajat Aisha Sururu, nitumie fursa hii kuwakaribisha wote katika shughuli yetu ambayo imeandaliwa na taasisi. Lengo kuu ya mkusanyiko huu ni kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupitishe salama kwenye uchaguzi ambao upo mbele yetu. Kipindi hiki ni kipindi ambacho tunatakiwa tukithirishe sana dua ili Allah Subhanahu wa Ta'ala atupitishe salama. Yapo mengi yamesemwa na yapo mengi yanaendelea kusemwa, lakini sisi tunaojitambua tunarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, kwa niaba ya mwenyekiti nawakaribisha sana tena sana. Tukiona kuna tatizo lolote, basi tusikose kuwafikishia vijana wetu ambao wamevaa fulana zenye nembo ya Aisha Sururu kwa upande wa wanaume, na kwa upande wa wanawake kuna mabinti ambao wamevaa hijab nyeusi. Basi kama kuna dharura yoyote, basi moja kwa moja unaweza ukawaona hao, au na mimi nipo hapa mbele, kama kuna dharura yoyote basi tuambizane. Lengo tumekusanyika kwa salama, tufanye shughuli yetu kwa salama na tuondoke kwa salama. Kwa hayo machache nasema na narudia tena, karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana katika shughuli yetu hii ya dua. Hapa ndipo Aisha Sururu Foundation. Karibuni sana. Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Mheshimiwa mgeni rasmi, ndugu yangu, rafiki yangu, kaka yangu Dr. Sheikh Alhadi Musa Salum, mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, meza kuu, mama yetu Aisha Sururu, mabibi na mabwana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza nitumie fursa hii kuipongeza taasisi ya Aisha Sururu Foundation kwa kuandaa dua hii maalumu ya kuliombea taifa letu na nchi yetu kwa ujumla. Jambo hili halikuanza leo wala jana. Jambo hili lina miaka zaidi ya 2000 huko nyuma, kwa sababu Qur'ani tukufu tangia ishuke hadi leo ni zaidi ya miaka 1500 takriban. Qur'ani tukufu imekwisha eleza ya kuwa kuna manabii huko nyuma walikuwa wakiombea nchi zao. Tuchukue aya mbili ili niweze kuketi. Tukienda katika Suratul Baqara aya nambari 126, Allah anatukumbusha, anatuambia wa idh qala Ibrahimu rabbi ij'al hadha baladan amina. Kumbukeni Nabii Ibrahim aliposema, ewe Mola wangu mlezi, ujalie mji huu uwe ni mji wa amani, ijalie nchi hii iwe ni nchi ya amani. Kisha akasema warzuq ahlahu minath thamarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Jambo la pili ambalo aliwaombea watu wake, nchi yake na taifa lake kwa ujumla, kwamba Mungu awape maisha mazuri. Jambo la kwanza amewaombea amani, Jambo la pili, amewaombea riziki nzuri na maisha mazuri. Tukienda tena katika suratu Ibrahim aya nambari 35, Allah tena anakariri kwa mara ya pili, tena kwa sigha maalum, kwa structure maalum, anasema wa idh qala Ibrahimu rabbi ij'al hadha albalada amina. Kule Al-Baqara, rabbi ij'al hadha baladan. Huku katika suratu Ibrahim, rabbi ij'al hadha albalada amina. Ewe Mola wangu mlezi, ninakuomba ujalie mji huu uwe ni mji wa amani. Sasa kwa wale wanaodhani ya kuwa hili limezuka sasa hivi, kwa sababu kuna mizuka, wao wanadhani ya kuwa wai Waislamu kipindi hichi mnaomba sana dua maalum ya kuliombea taifa, dua ya kuomba amani. Akili zao mbovu zinawatuma eti sisi tunafanya haya kwa sababu rais aliyopo madarakani ni Muislamu wenzetu. Ni jambo la uongo, ni jambo la uzushi. Qur'ani ina miaka zaidi ya 1500. Mafundisho haya ya kuliombea taifa na kuiombea nchi amani yalikwisha semwa zaidi ya miaka 1500 huko nyuma. Lakini pia sisi Waislamu hatujaanza leo wala jana. Juzi nilisema katika kongamano na dua maalum ambalo tumeliandaa sisi watu wa Al-Hikma pale Temeke, na Sheikh Al-Hadi alikuwepo. Nilisema hata awamu iliyopita wakati wa Magufuli pia tulikuwa tukifanya sana visomo na dua mbalimbali kuliombea taifa hili na kuiombea nchi hii. Lakini mama yangu, kuna watu wamedata na wanajizima data. Wamedata na wanajizima data. Uzuri YouTube haidanganyi. Ingia YouTube, andika dua ya kuliombea taifa Sheikh Alhadi Musa Salum wakati wa Magu, miaka 5 6, utaona Sheikh Alhadi akifanya dua mbalimbali, Mufti akifanya dua mbalimbali, sisi Al-Hikma tumefanya dua mbalimbali. Kwa hiyo sisi Waislamu dua kwetu ni ibada na kuiombea nchi yetu ni jambo la ibada, na tutaendelea sisi kuomba. Mwisho, Mheshimiwa mgeni rasmi Sheikh Alhadi, kuna watu huwa mimi wananishangaza, wanapinga dua ya kuiombea nchi na huku wanalalamika tuna hofu ya kutekwa, ya kupotezwa, ya kuuawa. Tukijitokeza kama hivi tunaliombea taifa amani, eti hilo pia hawalitaki. Halijulikani kipi kinachowaridhisha. Wamedata na kujizima data. Tunapoliombea taifa na kuiombea nchi, hatuwaombei watu maalumu, tunaiombea nchi nzima, kuanzia viongozi wake na raia wote kwa ujumla. Hata wale wanaolalamika kuna viashiria vya kutishia amani, kuna hofu, kuna hiki, kuna kile, kupitia dua hizi hayo yatatoweka. Lakini hizi dua pia hawazitaki. Sijui, haijulikani kipi kinachowaridhisha. Lugha nyepesi, wamedata na wanajizima data. Mwisho mimi naomba nimalize. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo nilikuwa na wewe, nilisema neno. Siku hizi bana, tukijikusanya kama hivi kwa maslahi ya nchi, kwa ajili ya kuiga sunna ya Nabii Ibrahim na sunna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kuombea nchi yetu, eti tunaambiwa chawa.
Sasa na nyinyi msiotaka kuiombea nchi, nyinyi nani? Kunguni. Mwisho tumekusanyika leo kumsapoti mama yetu Bibi Aisha. Mwenyezi Mungu amuhifadhi na ampambe kwa siha na afya njema. Taasisi yake haiko nyuma na ameandaa dua kubwa ya kuliombea taifa leo hapa City Garden. Watatokea vidudu mtu watasema wametumwa, na nyinyi anayewatuma nani? Wamepewa bahasha, na nyinyi anayewapa bahasha nani? Ngoma draw. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون. قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون. فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون. إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون، هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون. لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون. سلام قولا من رب رحيم، سلام قولا من رب رحيم، سلام قولا من رب رحيم. وامتازوا اليوم أيها المجرمون. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين، وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. ولقد أضل منكم جبلا كثيرا فلم تكونوا تعقلون. هذه جهنم التي كنتم توعدون، اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون. ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون. ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون. ما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون. واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون. لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون. فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون. أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم. قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون. وليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون.
اللهم ربنا إنا نستحفظك نستودعك أدياننا وأنفسنا وأموالنا وأولادنا وكل شيء أعطيتنا. اللهم اجعلنا وإياهم في كنفك أمانك وعياذك من كل شيطان مريد وجبار عنيد وذي عين وذي بغي وذي حسد وذي سحر ومن شر كل ذي شر، إنك على كل شيء قدير. اللهم ربنا جملنا بالعافية والسلامة، وحققنا بالتقوى والاستقامة، وأعذنا من موجبات الندامة إنك سميع الدعاء. أعداؤنا لن يصلوا إلينا بالنفس ولا بالواسطة، لا قدرة لهم على إيصال سوء إلينا بحال من الأحوال. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على نبيه الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا غوثاه. بسم الله وبه بدينا، ولو عبدنا غيره شقينا. يا حبذا ربا وحب دينا، وحبذا محمد هادينا. لولاه ما كنا ولا بقينا، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا ملجأ القهر. اللهم لولا أنت ما اهتدينا ولا تصدقنا ولا صلينا، فأنزلا سكينة علينا وثبت الأقدام إن لاقينا. نحن الأولى جاءوك مسلمين، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله. والمشركون قد بغوا علينا، إذا أرادوا فتنة أبينا، وقد تداعى جمعهم علينا طبق الأحاديث التي روينا، فارددهم اللهم خاسرين، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله. الله يا رحمن يا رحيم، الله يا حي يا قيوم، الله يا قوي يا قديم، الله يا علي يا عظيم. لا ينبغي للقوم أن يعلونا، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد. الله يا لطيف يا عليم، الله يا رؤوف يا حكيم، الله يا تواب يا حليم، الله يا وهاب يا كريم. هبنا العلا واجعل عدانا الدونا ناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا الله يا ملك يا منير، الله يا ملك يا قدير، الله يا مولى ويا نصير، الله أنت الملك الكبير، ليس عدانا لك معجزين، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله. الله يا قادر يا مقتدر، الله يا قاهر يا مؤخر، الله يا فاطر يا مصور، الله يا محصي ويا مدبر، دبر لنا ودمر العادين، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا غوث. الله يا قائم لا يفوت، الله يا محيي ويا مميت، الله يا مقيت يا مقيت، الله يا مقيت يا مقيت، كن غوثنا وحصننا الحصينا، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا ملجأ. الله ذو المعارج الرفيع، الله يا وافي ويا سميع، الله يا كافي ويا سميع، يا نور يا هادي ويا بديع، أدبتنا بما جرى يكفينا، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا ملجأ. الله يا أول أنت الواحد، الله يا آخر أنت الراشد، يا وتر يا متكبر يا واجد، يا بر يا متفضل يا ماجد، بفضلك أقبلنا على ما فينا، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد.
الله يا مبين يا ودود، الله يا محيط يا شهيد، الله يا متين يا شديد، يا من هو الفعال ما يريد، إنا ضعاف لك قد لجينا. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد، الله يا معز يا مقدم، الله يا مذل يا متقن، البادئ الباقي فلا ينعدم، المحسن الوالي الحفيظ الأكرم، ليس لنا سواك من يحمينا، تستجب آمينا. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد، الله يا وارث أنت الأبد، الله يا باعث أنت الأحد، يا مالك الملك الإله الصمد، لا كفو لا والد ولا ولد، كف العدا عنا فقد أوذينا، تستجب آمينا. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا غالب، الله يا غالب يا قهار، الله يا نافع أنت الضار، الله يا بارئ يا غفار، يا رب يا ذا القوة الجبار، قوم لنا الدنيا وقو الدين، إنا دعوناك استجب آمينا. يا الله يا الله يا ملجأ القاصد، الله أنت المتعالي الحكم، الفرد ذو العرش الولي الأحكم، الغافر المعطي الجواد المنعم، العادل العدل الصبور الأرحم، مكن لنا في أرضنا تمكينا، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله قاصد يا الله يا قدوس يا برهان، يا بر يا حنان يا منان، يا حق يا مقسط يا ديان، تباركت اسماؤك الحسان، بها قرعنا بابك المسونا، إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا غوث، الله يا خلاق يا منيب، الله يا رزاق يا حسيب، الله يا قريب يا رقيب، المستعان السامع المجيب، المستعان السامع المجيب، ناك استجب آمين. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا غوثاه، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم اغفر لنا ولعبدك المذنبين ضعيف يوسف بن إسماعيل النبهاني مؤلف هذا التوسل، وادخلنا وإياه الجنة من غير سابقة عذاب، وأوصل إلى روحي ثواب هذه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد، اللهم اعف عن أمة سيدنا محمد، اللهم تجاوز عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، اللهم سامح أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، اللهم أصلح أمة سيدنا محمد، اللهم افتح لأمة سيدنا محمد، اللهم أعز أمة سيدنا محمد، اللهم انصر أمة سيدنا محمد، اللهم مكن لأمة سيدنا محمد الله عليك، اللهم أيد أمة سيدنا محمد، اللهم ارحم أمة سيدنا محمد، اللهم وفق أمة سيدنا محمد، اللهم احفظ أمة سيدنا محمد، اللهم احرس أمة سيدنا محمد، اللهم اجبر أمة سيدنا محمد، اللهم استر أمة سيدنا محمد، اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد.
اللهم ارض عن أمة سيدنا محمد. اللهم وال من والاها وعاد من عاداها، وبلغها من الفتح المبين والنصر العزيز في كل زمان ومكان غاية مناها. اللهم أيد بها شرعك القويم ودينك المبين، وأدم عزها ومجدها إلى يوم الدين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وآلهم وصحبهم أجمعين، والحمد لله رب العالمين.
Shukran sana Sheikh Kazegero kwa kutuongozea, kutusomea majina matukufu kutoka katika kitabu tulichokizoea cha Wasilatu Shafi. Na hivi sasa imefika wakati wa kuweza kumsikiliza mgeni wetu rasmi, Daktari Sheikh Alhadi Musa Salim, mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, aweze kuzungumza nasi kuhusiana na hifla hii tukufu ambayo tumeiandaa. Sheikh Alhadi, falyatafaddal mashkura.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salamun ala Nuhin fil alamin. Salamun ala Ibrahim kadhalika najzi al-muhsinin. Salamun ala Ilyasin inna kadhalika najzi al-muhsinin. Wa salamun alayhi yawma wulida wa yawma yamutu wa yawma yub'athu hayyan. Wa salamun alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayyan. Salamun qawlan min rabbir rahim. Udkhuluha bisalamin aminin wa tahiyyatuhum fiha salam. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Wa fi dhikri salami salamatun wa fi mu'minin amnun lana yawma nalqa. Allahumma anta as-salamu wa minka as-salamu wa ilayka yarji'u as-salam. Fahayyina rabbana bis-salam wa adkhilna jannataka dar as-salam. Amin ya rabbal alamin. Bilhaqiqa ni wakati mzuri tulionao kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala kutuwezesha kukutana chini ya taasisi ya mama wetu mpendwa Bi Aisha Sururu kufanya jambo hili kubwa la dua baina al-asr wal maghrib ili kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala nchi yetu ivuke kwa salama na amani. Napenda nitambue uwepo wa mratibu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, Balozi wa Amani Bi Fatma Kikdis. Nitambue uwepo wa makamu mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Muhammad Abdullah Mawinda. Nitambue uwepo wa Sheikh Ali Qari wetu, Qari Uzaman. Nitambue uwepo wa Sheikh Urasa, Sheikh wetu wa kata hii ya Gerezani. Nitambue uwepo wa katibu wa baraza la mashekhe BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Ali Kizegero, Nitambue uwepo wa kiongozi wa taasisi ya Ashabul Kahfi, Mheshimiwa Beishe Sururu, pamoja na timu yako yote, viongozi wako wote wa Aisha Sururu Foundation ambao mmeandaa jambo hili, tunawashukuru sana na Mwenyezi Mungu atawalipa kila la kheri. Ndugu zanguni, tunaelekea katika uchaguzi mkuu wa Tanzania tukiwa tumebakiwa na siku moja ya kesho, na kesho kutwa wa Tanzania tutakwenda kupiga kura tukitumia haki yetu ya kikatiba kama Watanzania. Waislamu ni sehemu ya raia wa nchi hii ambao wana haki ya kupeana nasaha na kukumbushana juu ya umuhimu wa amani. Katika ayati nilizotanguliza tumeona namna gani Allah Subhanahu wa Ta'ala akiwapa amani manabii wake mbalimbali, na yeye mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala katika jumla ya majina yake huwa salam. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-malikul quddus as-salam. As-salam ni ismu min asma'il maula, ni jina katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mtu yoyote ambaye atapambana na jina hili, kwa maana hataki amani, anakuwa anapambana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hataweza kupambana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tumehimizwa juu ya kupeana maamkizi ya salamu wakati wote, assalamu alaikum, na yule anayetolewa salamu wajibu kujibu wa alaikumus salam, amani ya Mwenyezi Mungu iwe nawe, nawe unajibu wa alaikumus salam, unamtakia amani aliyekutolea salamu. Yeye anayekusalimia ni sunna, lakini wewe kujibu salamu hiyo ni wajibu, ni lazima umjibu kwa kuwa amekusalimia. Salamu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haikutosha katika ulimwengu huu, bali hata peponi watu wakati wanaingia wataambiwa udkhuluha bisalamin aminin, ingieni peponi kwa amani na utulivu. Huko peponi watu wataingia katika sura hiyo. Si hivyo tu, hata maamkizi yao mule peponi Mwenyezi Mungu anasema watahiyatuhum fiha salam. Kwa hiyo maamkizi ya salamu hayataishia katika maisha ya dunia, bali hata peponi pia watu watakuwa wakiamkiana kwa maamkizi ya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh kwa urefu wake. Kwa hiyo alislamu dinul amni wal istiqrar wa laysa dinul irhab. Uislamu ni dini ya amani na utulivu na si dini ya ugaidi. Ajaban, mwanzo watu walikuwa wakitutuhumu kwamba Uislamu haupendi amani, Uislamu ni ugaidi, Waislamu wanaua watu wasio na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye ndiye ambaye aliyetufundisha dua maalum tena baada ya kila sala, Allahumma anta salam wa minka salam wa ilayka yarji'u salam fahayyina rabbana bisalam wa adkhilna jannataka dar salam wa nahnu fi dari salam. Na sisi tunaishi wapi? Alafu wewe unataka utuletee vurugu, inakuwaje? Nahnu fi Dar es Salaam, tunaishi Dar es Salaam, nyumba ya amani. Unataka utuletee vurugu, ni kitu ambacho hakikubaliki. Kwa hiyo tunawasihi wa Tanzania wote, baada ya kujisihi sisi wenyewe kama Waislamu, lakini tunaishi na wenzetu wasiokuwa Waislamu, lazima tukumbushane, kwa sababu amani ni swala mtambuka, sio swala la Waislamu pekee.
Jirani yako si Muislamu, akikinukisha wewe utakuwa salama? Kwa hiyo ni lazima tunasihiane kama Watanzania. Wewe Muislamu ukikinukisha jirani yako asiyekuwa Muislamu atakuwa salama? Hawi salama. Ndipo Mtume akasema, almuslimu man salima an-nasu min lisanihi wa yadihi, Muislamu safi ni yule ambaye wamesalimika watu wote kutokana na madhara ya mkono wake na mdomo wake. Huu ndio Uislamu. Wala mtu asitupakazie juu ya Uislamu. Ni dinu samha, dini yenye huruma, dini yenye upendo, dini inamtakia kila mwanadamu amani na kheri. Ndio Uislamu. Na sisi amani tuliyonayo ndugu zanguni ni neema, ni neema kubwa, na kama ni neema tutaulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma latusalunna yawmaidhin 'anil na'im. Amani ni neema, tusikufuru neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa maasi, kwa kuijaribu, kwa kufanya yasiyofaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapiga mfano wa nchi ambayo iliyokuwa na amani. Wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fakafarat bi an'ami llah fa'adhaqaha Allahu libasa al-ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Mwenyezi Mungu anapiga mfano wa mji ambao ulikuwa na amani na utulivu. Yatiha rizquha ragadan min kulli makanin, income ya nchi hiyo, riziki ya nchi hiyo ilikuwa ikija katika kila upande, katika kila sekta, nchi inaingiza kipato, ikawa na neema kubwa. Lakini watu wa mji ule wakakufuru neema za Mwenyezi Mungu, fakafarati bi an'umillah, kwa kutenda maasi, kwa kusema yasiyofaa, kwa kufanya fasad. Kilichotokea, faadhaqaha Allahu libasa al-ju'i wal khawf, Mungu aliwapa vazi la njaa na hofu. Badala ya ile shibe na neema ya kipato ikawa sasa ni njaa katika mji, na badala ya amani ikawa ni hofu. Kila mmoja anamuogopa mwenzake. Bima kanu yasnaun, hayo yalikuwa kwa sababu ya yale walioyafanya. Kwa hiyo na sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutahadharisha kwamba tusifanye mchezo kuichezea amani. Ukitaka kujua neema ya amani, waulize wale ambao walioharibikiwa katika nchi zao, kina mama wanavyopata shida, watoto wanavyopata shida, wazee wanavyopata shida. Na kikinuka, ndugu zanguni, hakuna hata kijana, hakuna kijana wala mzee wala yeyote, wala vijana tusijipe moyo kwamba hata sisi tutaweza kustruggle. Hapana, kikinuka itakuwa kama ile yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa sahibatihi likulli mri'in, ya Rabbi, ya Rabbi nafsi, kila mtu na ujana wako. Ni hatari sana, tusijaribu. Sumu haionjwi, sumu haionjwi ndugu zanguni. Kuchezea amani ni sumu, hakuonjwi. Tusichezee amani yetu hata kidogo. Lakini mimi namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika Uislamu tumewekewa silaha, wa huwa dua. Addu'a silahul mu'min, dua ndiyo silaha ya mu'min. Tumetawassal hapa bil Qur'ani al-Karim, tumetawassal bi asma'illahi al-husna. Tunaamini kwamba Kupitia Qur'ani na majina yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutavuka salama. Ili ndiyo kubwa, kwa sababu mwenye amani ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye ndiye anayetoa amani. Tumemkabidhi nchi hii, tumemkabidhi mama yetu Samia, Daktari Samia Suluhu Hassan, na wale wanaomsaidia kwa wema. Kuna wengine ni wanafiki, wamemzunguka mama lakini ni wanafiki. Sisi tunawaombea wale ambao wanaomsaidia kwa dhati na kwa upendo, Mwenyezi Mungu naye awaunge, awawezeshe na awalinde na kila aina ya shari, kila aina ya shari dhidi ya daktari mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Basi Mwenyezi Mungu anaijua yake siri, aivunje yake dhamiri asiweze kusimama. Kwa hiyo kwa dua hii ambayo tulioiomba hapa, naamini kwamba tutavuka salama, na vijana wetu wote Gen Z wa Tanzania, vijana wa Kitanzania, tusiwe mabwege, tuwe wajanja, tusiharibu nchi yetu kwa mikono yetu sisi wenyewe. Mama zenu hawa wanahangaika, Bi Aisha Sururu na kina mama wenzake wameandaa jambo hili kubwa kwa huruma ya watoto wa Kitanzania, kwa mapenzi ya watoto wa Kitanzania, kwa huruma ya wanawake wa Kitanzania, kwa mapenzi ya wanawake wa Kitanzania ambao watapata shida wote, sio mama wa Kikristo wala wa Kiislamu. Ndio nikasema juzi, wakikinukisha sisi hatutakinukisha, sisi tutatia udi na aludi patanukia. Ndilo jambo kubwa tutakalolifanya. Anayetaka ubaya, sisi hatutafanya ubaya, sisi tutaomba kheri kwa ajili ya nchi yetu. Hili ndio jambo kubwa. Kwa hivyo khulasa, kwa ufupi, kwa sababu shughuli yetu ni fupi, lakini imekusanya mambo yote ya msingi, yamekamilika, hakuna kilichopungua. Dua imefanywa, nasaha zimetolewa, bado nini? Kila kitu kimekamilika. Kwa hiyo nirejee kumshukuru sana Bi Aisha Sururu An-Naqshbandi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuhifadhi mama min jamii shururi wa kifaya jamii umur, akupe umri mrefu na afya njema. Unafanya kazi kubwa kwa ajili ya nchi hii. Mwenyezi Mungu aendelee kukutunza na wale wote ambao wanaokusaidia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape kila la kheri. Baada ya kusema hayo, niseme tu tarehe 29 tukatumia haki yetu ya kikatiba. Wala usiseme kumwambia mumeo nenda wewe inatosha, unaombea mkeo nenda wewe inatosha, au watoto nendeni, inatosha, acha mimi nipumzike. La, wanachotaka baadhi ya watu wabaya, msitoke kupiga kura. Kwa hiyo kama wewe una haki ya kupiga kura, nenda. Usiseme wewe nenda tu inatosha. Hapana, jitokeze, tumia haki yako, ukapige kura, kwa maana ukatiki, uweke ile alama ya vyema, na hii ndio maana ya kutiki. Wama adraka malkutiki, ni kuweka vyema, huwa maana alkutiki, inakuwa umekwisha tiki. Walilahi alhamdu, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rasmi na viongozi wetu mashehe wa kata na viongozi wote mliohudhuria hapa na nyinyi wote mliokuja kulifurahia hili jambo, makeletu sote sio langu. Wote tunataka amani, tunataka utulivu katika nchi yetu. Hatutaki kwenda kuleta balaa. Nchi yetu ni ya amani toka imeanza. Kwanza nchi yetu hii hatukupata uhuru kwa kumwaga damu.
Tumepata uhuru kwa kalamu. Mwalimu muasisi wa tano Julius Kambarage Nyerere aliifanya nchi hii iwe na amani mpaka leo. Alisema Tanzania hakuna udini, hakuna ukabila, hakuna kilotufanyisha kuwe na amani. Hapa tungekuwa tuna udini pasingetosha. Maana mnaona sasa hivi dini ziko nyingi, lakini nini? Tuliondoa udini, hakuna. Wewe una dini yako, mimi na dini yangu, kama Mwenyezi Mungu alivyotuambia kwenye Qur'an. Kila mtu ana dini yake. Sisi tutaka amani na utulivu. Nataka kutoa nasaha kidogo kwa vijana wetu. Vijana wetu, msisikilize hao wenzenu wote. Baadaye hapa nakumbuka mwaka wa nyuma ilitokea vurugu, vijana wetu wengi waliumia, wetu walemavu, wengine mpaka leo wako kwenye wheelchair. Na ndio utapata faida gani? Mwambie toka wewe kiongozi kaandamane, akae mbele na familia yake yote. Lakini sisi hatutaki kuandamana kuharibu amani yetu. Nataka kuwauliza vijana na sisi sote na unaosikiliza kwenye habari hii, wote nje unaosikiliza, nauliza tutakwenda wapi hapa ikitokea amani ikivunjika? Kenya ndo hiyo, mpaka bunge linapigwa moto, mpaka watu wanapiga moto, mpaka mavichwa yanavunjwa. Hapo Kongo ndo usiseme, tumezungukwa kote. Hanaambieni sisi tutakwenda wapi? Tunapo jamani pa kwenda? Basi tujitahidi wazazi wote kulinda amani watoto wetu, tusiwaache waingie mitaani. Hawa watoto wanashawishiwa, wanapewa vijisenti kidogo, basi wanashawishiwa wanaingia. Wanahabari baadaye wanapigwa, wanaumia, wengine walemavu, wengine ndo basi, wengine wamekufa. Jamani, tutasema tutulie, tuache upuuzi. Huo ni upuuzi, maana mtu usiojielewa unaweza kusema kitu kama hicho. Ndugu zanguni, tunaombea dua nchi yetu kama alivyosema mgeni rasmi, mama yetu kipenzi chetu Samia Suluhu Hassan, pamoja na rais wetu wa Zanzibar Hussein Ali Mwinyi. Dua hii tumeifanya kwa pamoja na viongozi wetu wote waliokuwa madarakani watakaingia madarakani. Mungu ajaliwe amani hapa na Unguja na Pemba na kote. Tutulie, viongozi wetu wapite. Naomba wote twende tukatiki tarehe 29, tusibaki majumbani. Tukibaki majumbani ndo tunatiliwa na watu ambaye sio wenzetu. Tutulie, twende tukatiki, tuchague kiongozi aniyefaa. Nataka kuzungumza kidogo tu, maana sio mahala pa siasa pa dini, lakini na siasa ipo. Mama huyu toka ameingia madarakani, jamani, sijapata kuona mimi toka kijana, wametawala marais wote. Bibi huyu kwa muda mfupi tu, tizameni mji ulivyobadilika, tizameni vijijini, tizameni mavisima, jamani. Basi jazaka lihsan ila lihsan. Sasa hisani yetu tutamlipa nini? Kwenda kutiki ili aingie madarakani atumalizie aliyobaki. Tusisikie toka yeye mbunge wetu Ilala Zungu, madiwani wetu wote na wabunge wote wa nchi nzima, Tanzania nzima na visiwani huko Zanzibar na Pemba. Mungu atujalie tuvuke kwa amani na salama. Jamani, twendeni tukatiki, tusibaki nyumbani. Natakia kheri na amani. Sasa nasubiri tiwe fatha tumalize maki saa 12. Nataka kusema watu walikuwa wengi waje. Leo kulikuwa na dua kwa mufti asubuhi, watu wamekwama kwa kwenye foleni. Nafikiri sasa hivi umeona kina mama wameingia, basi zima wamekuja foleni, na wengine wanaambiwa wako njiani. Tumalize inshallah, na chakula kipo, tutabaruku. Nasikia kuna wengine wamefunga, basi hapa ikifika time mashekhe wetu wanajua waadhini, waliofunga wanywe maji, baadaye tuandae chakula tule. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Angalia Al Kheri Online TV.